Maelekezo muhimu ya usaili walioitwa ajira za serikali taasisi mbalimbali. Moja, tarehe ya usaili ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 hadi tarehe 24 mwezi wa 10 2025. Mbili, fika eneo la usaili ukiwa umevaa barakoa au maski. Tatu, kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Moja, cha mkazi au mbili, cha mpiga kura; tatu, cha kazi; nne, cha uraia; tano, hati ya kusafiria; sita, leseni ya udereva au barua ya utambulisho kutoka kwa serikali ya mtaa au kijiji. Nne, fika na vyeti vyako halisi. Moja, cha kuzaliwa; mbili, cha form 4; tatu, cha form 6; nne, astashahada; tano, stashahada; sita, stashahada ya juu; saba, shahada na kuendelea kutegemeana na sifa za mwombaji. Vitu visivyohitajika. Moja ni testimonials, mbili, provisional results, tatu, statement of results, nne, hati za matokeo za kidato cha nne na cha sita, yani result slip. Hivi havitakubaliwa. Tano, ikiwa umesoma nje ya nchi, hakikisha vyeti vyako vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika kama vile TCU, NACTVET au NECTA. Sita, kwa kada ambazo wanatakiwa kusajiliwa na bodi zao za kitaaluma wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usajili pamoja na leseni za kufanyia kazi. Saba, kila msailiwa anapaswa kuingia kwenye akaunti yake kunakili namba ya mtihani. Na nane, kila msailiwa ambaye majina yake yametofautiana katika nyaraka zake anapaswa kuwasilisha hati ya kiapo cha kubadili jina iliyosajiliwa na Wizara ya Ardhi.